Tanya, kwa nini unakuwa mwoga mwoga? Mimi nilikuwa nimeshakwambia kwamba nitakupeleka nyumbani. Sasa unachokiogopa ni kitu gani? Usiwe mwoga bwana. Mimi sing'ati watu. Mimi ni binadamu tu wa kawaida. Na nimekupa lifti kwa sababu umenisaidia vizuri katika masomo. Sijawahi kufaulu kama nilivyofaulu sasa hivi. Hata shemeji yangu pia ameniita, akaniambia akiwa ana kazi nyingi basi tunaweza tukakaa, na akanitoa out. Tanya, nashukuru kwa kuja hapa chuoni kwa sababu angalau umenimotivate. Unajua mwanzoni tulikuwa tupatani na nilikuwa nakuona kama unanilazimisha sana kwenye kusoma. Unajua msomi, ngoja nikwambie kitu. Wewe unasoma sana na mimi ni tofauti lifestyle yangu. Nimezoea tu kusoma kidogo na kula maisha. Hata kama tunasoma ndio hatutakiwi kusahau maisha. Ndivyo ninavyo. Hapana, sio kwamba naogopa. Mimi huwa sipendi kelele. Najua kikundi chenu ni kikundi ambacho kina kelele. Na wenyewe mnajiita watoto wa matajiri. Sisi wengine, sisi ndo tunajitegemea ili tuweze kufika popote pale tunapopataka. Na nguvu na juhudi zetu ndo ambazo zitakazotufikisha. Ndio maana inabidi tupambane ili tuweze kufika huko tunakotaka kufika. Sasa tukija tukafanya mchezo na kuja kugombana gombana huku chuo, mara ikatokea tumefukuzwa ama ikatokea kitu chochote, itakuwa ni vibaya sana. Na nitakuwa nimewaangusha ndugu zangu wote ambao wananitegemea. Na ndio maana nilikuwa sitaki drama. Wewe umeona namna ulivyonipatia lifti, namna watu wa kikundi chako walivyonitizama, hawakunitizama vizuri. Ndio maana nilikuwa sitaki.
Tanya, kile kikundi ni cha kwangu na mimi nakijua vizuri sana kuliko mtu yoyote anavyokijua. Kwa hiyo wewe achana nacho. Kile mimi najua namna gani ya kuweza kudili nao. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kuweza kukubali hata haya maombi yangu kidogo tu ambayo nakuwa na kuomba kwamba nikupe lifti, tena na kuomba nikupe, sio wewe umeomba, mimi ndo ambaye nimekuomba nikupatie lifti. Kwa hiyo hakuna chochote kibaya hapo ambacho umekifanya, na hata kama ni kibaya, mimi ningekuambia kwamba hiki kitu ni kibaya, na hakuna mtu yoyote yule anaweza kukufanya kitu chochote, kwa sababu gari ni la kwangu, muda ni wa kwangu, na mimi ndo ambaye nimeamua kukupatia lifti. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anaweza kuniambia kitu chochote. Awajua ni kwamba ni kikundi ambacho kimejaa wanawake wengi ambao ni midomo mirefu, lakini hiyo isikupe shida. Wewe ni strong, inabidi uendelee kuwa mtu strong.
Richard, kwa nini mliamua kuingia katika kile kikundi na kuyaona masomo hayana maana? Ina maana nyinyi hamna maana na masomo, hamuyapendi? Na kama hamuyapendi, kwa nini mliamua kuja chuo? Kwa sababu mimi ninachokiona ni kwamba nyinyi mnaleta drama nyingi na pia mnasumbua watu wengi, kwa sababu mmekaa mmejitenga na watu wanajisikia vibaya, hasa wanafunzi wengine wanapoona labda nyinyi ni watoto wa matajiri na wao kwao uwezo ni kidogo tu ama hakuna uwezo kabisa. Hamuoni kwamba hichi mlichokileta shule sio kitu kizuri? Eti kwa nini mmeamua kukileta chuo kikundi hiki na sio mahali pengine? Samahani kama nitakuwa nimekuuzi, lakini
Tanya, sikiliza nikwambie, kila mahali kuna mipangilio yake. Sio lazima uendane na ile mipangilio iliyoko. Ukiona ile mipangilio haikufai, unachagua njia yako na kwenda. Kila kikundi ni kikundi cha pati bwana. Pati, pati, pati. Ndo kikundi chetu kilivyo. Hebu tuachane na hayo. Tumeamua tu kukiunda kwa ajili ya pati. Nadhani nimejibu swali lako.
Aisee Ricky, nimegafirika. Richard amewezaje kumpa yule msichana lifti? Msichana mwenyewe hata mjui. Msichana hata gari hana. Eh? Anakuja, yani huyu msichana sijui ni msichana wa aina gani. Leo analetwa na gari nzuri, kesho anapanda daladala. Huyu ana maisha mazuri kweli? Richard atakuja kujiingiza kingi na kujikuta ameanguka katika penzi na binti maskini. Na wakati slogani yetu ya kikundi chetu ni kwamba ni utajiri, utajiri mwanzo mwisho. Richard, Yaani kila wakati nikiwa namlinda huwa anitizami vizuri. Nilikuwa namwambia mwache huyo msichana akapande daladala bwana. Kwani lazima apande ampatie lifti? Kwa nini amempatia lifti? Eh? Richard ameanza kuwa msaliti kidogo katika hili kundi. Eti Riki, labda wewe unaweza ukawa unajua rafiki yako kitu ambacho anapanga kukifanya, kwa sababu mimi sielewi jamani. Nimebaki njia panda, sielewi.
Kwani ndugu yangu hujamuona Richard alivyofaulu katika masomo? Si yule msichana amemsaidia? Yawezekana Richard anarudisha favor. Eh? Mimi sijakaa nikaongea naye, lakini siwezi kumzonga kila wakati kuweza kumtatulia maamuzi yake. Yeye ni mtu mzima bwana, anaamua kile ambacho anachokitaka. Lara, huwezi kumcontrol mtu kama remote. Yaani umeshika wewe ndo unaielekeza unataka kuangalia kitu gani. Mwache bwana afanye mambo yake. Yule msichana mimi sijui na sina uhakika naye, kwa hiyo siwezi kumwongelea. Lakini ni msichana msomi, anajitahidi kusoma. Unaona amekuja hapa chuoni kwa muda gani? Lakini umeona matokeo yake. Mimi yule mtu ambaye nimepangiwa kusoma naye nakwambia ananipeleka kishenzi. So unaona mpaka sasa hivi niko library. Hataki nimwangushe, lakini sielewi, sielewi, sielewi. Na huyu kitumbo maji, atanipasua ubongo.
Tatizo ni kwamba nyinyi mmewaruhusu waweze kuwa control. Sio lazima waweze kuwa control. Mtu kukufundisha ama kusoma pamoja sio lazima kila wakati awe anakufuata. Na yule kitumbo maji nakwambia anapenda kukufuata kama kitu gani. Sasa Riki, sikiliza nikwambie, mimi nakupa mchongo. Huyu msichana anavyoonekana, anaweza kakukubali. Kwa nini usideti naye wewe? Eh? Ukamwahi Richard. Kwa sababu Richard anaelekea kama anataka kumpenda huyu dem. Na mimi siko tayari kabisa kuweza kumwona Richard tunampoteza. Najua Ricky unaweza kujicontrol bwana. Na huu ni mchongo tumekula. Mtongoze yule dem. Kula naye sahani moja. Alafu umjue vizuri, umjue anapokaa, umjue maisha yake, ujue kweli ana pesa ama hana. Kwa sababu isije ikawa ni kizungumkuti tu. Anataka kuleta shombo katika chuo hiki. Yaani aingize katika grupu letu shombo tu.
Hehe. Mimi tena nikadeti na yule, tunaendana kweli? Yule msichana amekuwa yani mzubavu sana, na amekuja shule kusoma. Unafikiri atanikubali mimi Riki? Ha? Sikiliza nikwambie Lara, wewe unaona atanikubali? Na kama je Richard ameanza kumpenda, mimi nitaenda pale nitafanya kitu gani? Eh? Lara, sikiliza nikwambie, mimi unajua watu wangu sio aina ile, watu ambao wamekaakaa vile. Mimi watu wangu ni watu waliochangamka, akili, kichwa mpaka nywele ni uchangamfu tu. Sasa huku unakonipeleka, itakuwa ni ngumu kidogo bwana. Sikiliza nikwambie, mimi sielewi, lakini yule msichana sio mambo yangu bwana. Tafadhali mwachie Richard, ndo anawezana naye, mwalimu wake, mwalimu Kikeko.
Mbona unaniangusha wewe? Jaribu. Hata kujaribu bado, lakini umeshaanza kukata tamaa. Riki, nakutegemea. Tafadhali. Msichana yule, nenda katongoze. Hakikisha nakukubali bwana.
Hatimaye leo umeamua kuja kuniona hospitali Baada ya kukaa kwa muda mrefu, na nilijua tu hautaki kuja kuniona. Umefanikiwa kupata mali ulizokuwa unapigania. Mama Mishi, unamfundisha nini Mishi? Kwa nini unakuwa unapigania mali ambazo sio za kwetu? Zile ni mali za kaka yako. Kaka yako ana watoto. Ina maana hao watoto ndio watakaorithi mali za kaka yako. Sasa wewe unatokea wapi katika mali za kaka yako? Mama Mishi, ilibaki kidogo tu nife, lakini hakuna hata mtu ambaye amekuja kunitizama zaidi ya Mishi na Mama Tanya na watoto wake na rafiki yangu. Wewe ulikuwa wapi? Ina maana mimi sio muhimu kwako?
Ulitaka nije nikutizame? Ni rahisi anaumwa. Sikiliza nikwambie. Hujawahi kunipa maisha mazuri hata siku moja. Hata mara moja. Halafu nataka nije nikutizame.
Sikiliza nikwambie Albert, tena unisikilize kwa makini. Iko kitu ambacho unataka kufanya kwa huyu mtoto. Wewe tayari umezeeka, unataka mtoto atoe figo, na hicho ndicho kilichonileta hapa. Tambua Mishi ni binti mdogo, bado ana ndoto kubwa. Wewe tayari umezeeka, hata ukifa sasa hivi unafikiri kuna kitu chochote ambacho unaweza kufanya mabadiliko kwenye hii nchi, hata kwenye familia yetu? Umeshindwa kufanya mabadiliko ukiwa kijana mdogo, uje ufanye mabadiliko ukiwa mzee. Usije ukamdanganya mtoto akaja akatoa ile figo. Sijaja kukuona mimi, sikupoteza muda wangu bure. Mimi sio mtu wa kwenu. Tafuta watu wa kwenu waje wakuuguze. Wacha kumsumbua mtoto.
Mama Mishi, sijamsumbua mtoto. Tambua Mishi ni mtoto wangu, na kama ameamua kufanya hayo, ina maana amefanya kwa maamuzi yake binafsi bila kulazimishwa. Mimi siwezi kumpangia mtoto ni nini cha kufanya. Mama Mishi, kama unaona hata hilo linakukera, unaweza kuzungumza na binti yako kama ni wa kwako peke yako, akaacha kuja kunitolea hiyo figo nikafa. Lakini tambua Mama Mishi, katika hii dunia nikwambie tu, utahangaika, utateseka, kwa sababu wewe umezoea vitu vya uzulumati, na kila nikikwambia huwa unaniona kama ni mbaya, lakini kumbe nakuonyesha njia ya namna gani ya kwenda. Mama Mishi, unaweza ukaenda.
Albert, wewe ni baba wa familia. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho uliwahi kukifanya kikubwa sana kwetu sisi mpaka sisi tufanye vitu vikubwa? Unaelewa kutoa figo wewe? Wewe umewahi kufanya kitu gani? Ni vile visukari robo na nusu ulivyokuwa unaleta nyumbani. Eh? Watu wanaishi katika majumba mazuri. Mimi naishi kwenye nyumba ambayo imechakaa, imechoka. Wakati nikiwa napigania hata haki za kaka yangu, na bado unaungana na familia ya kaka yangu kuweza kunipiga vita, alafu unataka msaada wangu. Sikiliza nikwambie Baba Mishi, kila mtu atajitegemea na atapambana na uhai wake mwenyewe, lakini usimtumie mtoto katika matatizo yako. Na kuonya tena, na pindi utakapomtumia mtoto tanijua vizuri. Usinitishie, kila mtu atakufa katika hii dunia. Mimi nimekukabidhi hapa nikijua kwamba wewe utawaongoza hawa wote waliopo. Eh? Mtu anatoka hapa mapema kabisa, huyu Tanya anaenda chuoni, sijui shuleni, sijui wapi. Eh? Anafanya kazi zake saa ngapi? Nataka nijue. Nataka nikwambie kitu kimoja Tina. Kama unataka kuendelea kuwa msimamizi wa hapa na kuwasimamia hawa wafanyakazi waliopo, tafadhali nataka wafanye kazi yale masaa ambayo niliyopanga kwamba wafanye. Sitaki wengine wanapewa masaa mengi, wengine wanapewa masaa machache. Hii ni ofisi, ina taratibu zake. Nadhani unanielewa nikisema ina taratibu zake. Dorcas, siwezi kuja hapa na kuweza kukuta vitu vimekasha kalabagala wakati wewe mwenyewe umeruhusu watu wakatoka. Nazungumzia huyu Tanya. Unaweza ukaniambia kwamba huwa anaenda wapi na kwa nini atoke kazini mapema? Bosi, mbona najitahidi sana kuweza kuwaongoza kila mmoja kuendana na taratibu za hapa. Kiukweli, katika watu wasiokuwa wabishi bosi ni huyo Tanya. Anafanya kazi kwa bidii. Hata ukimsimamia wewe utaona namna anavyojituma. Huwa ananiaga anatoka. Sio mimi kuweza kufuatilia ni wapi huwa anaelekea. Lakini kama anawahi hapa masaa 3 anaongeza na limoja la ziada la kufanya kazi. Kwa nini tusimruhusu akaenda huko alikokuwa anataka kwenda? Kwani kuna ubaya gani? Na mimi hata siku moja sijawahi kuona kazi zimelala. Bosi, labda kama una kitu kingine ambacho ungeniambia ambacho mimi sikifahamu. Mimi najitahidi sana kuendana na kile ambacho wewe umekipanga na kuto kukiuka mipaka yako. Sasa sijui ni wapi ambapo nimekosea bosi. Unaweza ukanielekeza ili kwa wakati mwingine nijue. Sikatai, anaweza akawa anafanya kazi kwa haraka na ili amalize haraka, lakini ni masaa ya kutoka hapa kazini ndio anakuwa amefika. Eti Tina, Wewe unashindwa kuelewa ni masaa gani ambayo unatakiwa umruhusu mfanyakazi aweze kutoka? Na kuomba hili swala liangalie vizuri, halafu utaniambia inaendelea vipi na imekuwaje. Hakuna kitu chochote. Wamekuja kama watu wawili wakiwa wanalalamika kwamba kuna watu wengine wanaondoka kazini mapema. Kwa hiyo sitaki kuweka huo mgawanyiko wa kazi wa namna hiyo, yaani watu wengine wanapata faida katika hii hii kampuni ambayo tunafanyia kazi na watu wengine wananyanyasika hapa. Sitaki kabisa, na ndiyo maana nasema atoke ule muda ambao unatakiwa kutoka, kuongeza masaa. Nani amemruhusu kufanya hivyo? Yeye ni nani katika anajipangia? Bosi, huoni kama tutampoteza? Tutampoteza mtu ambaye anafanya kazi vizuri sana. Na bosi, utakuwa umefanya kazi yangu iweze kuwa ngumu zaidi, kwa sababu watu ambao utakuwa umeniachia ni watu ambao ni pasua vichwa. Hata wewe mwenyewe hawa watu ukiwa uko hapa unaona namna gani wanavyokupeleka. Bosi, hebu fikiria mara mbili. Mtu anawahi masaa 3, anafanya kazi na saa moja la ziada ya ule muda uliomwandikia, halafu bado tena tumuongezee muda. Unaona hiyo ni sawa? Bosi, hebu nenda katafakari. Hata kama sheria ya kazi inasema aondoke saa 9 naye ameondoka saa 8, ni lisali moja tu ambao amelipia masaa kadha wa kadha. Bosi, fikiria hiki kitu mara mbili, kina athari kubwa kwa upande wetu. Huyu binti tukimpoteza, tumepoteza kila kitu.